Ibara ya 99 imeeleza wazi kwamba ukiita majina yote, tozo, VAT, ushuru, vyote ni kodi na iko chini ya rais, na mwenye kuidhinisha na kuisaini kwenda bungeni ni rais. Sasa basi, swali letu la msingi, huyu Mwigulu baada ya kuambia wananchi wamekaa naye, tunachotuma ujumbe sisi kwamba Mbeya hatujakaa na hatujazungumza kuhusiana na tozo. Haya yote wanayoyafanya tunaendelea tuangukia eneo moja. Adui namba moja wanachadema kwenye swala la tozo, sijui kodi, ni mwana CCM. Mwana CCM popote alipo ndiye adui namba moja wa nchi hii, kwa sababu unapozungumza tozo, kikao cha kwanza kinachoanza ili rais asaini kinaanza kwenye kamati kuu ya CCM ambako mwenyekiti ni rais wa nchi hii. Akishakaa kule kupitisha, anakwenda kwenye baraza la mawaziri. Wakishakaa baraza la mawaziri, mwenyekiti wa CCM anakwenda kuwa mwenyekiti wa baraza la mawaziri na ndiye anayepitisha kule, Mwigulu anakuja nazo. Sasa tozo ni sera ya Chama cha Mapinduzi. Sasa leo wameguswa wafanyakazi, wameguswa wasomi ambao hawako tayari kusimama mbele kudai katiba. Tunataka iendelee hivi hivi, msitoe ili waendelee kuumia. Tumeumia sana, tumeteswa hiki chama, tumezungumza kwa sehemu kubwa. Mnaojiita wasomi Dar es Salaam, mnakaa mnapitisha haya kama hamyajui. Sasa kwenye tozo, adui yetu namba moja ni Chama cha Mapinduzi, na tozo hizi ni tozo za Chama cha Mapinduzi na serikali yake.
Kwa hiyo msione twiga kapanda mtini mkadhani ametembea, kwa sababu sio huruka yake, ina maana kapandishwa. Matokeo haya mnayoyaona yaliandaliwa, ndio maana mnaiona Chadema leo hii namna hii iko hivi. Wakati ule unaitengeneza Chadema saa 4 saa 8 watu wameogopa. Julius alitukaribisha chakula cha mchana kwake wakati tunakitengeneza chama.
Dada yetu Monica, tumepokea mchango wako 5,000. Monica Fyandomo, asante.
Kwangu mimi hapa sizungumzi mengi zaidi ya kuomba mchango tufanikishe jambo hili hapa. Yamkini mnafikiri ni spidi tu fulani imekuja, lakini hii hapa hekalu hili ni mpango wa Mungu. Tutakutana nao Mungu akihesabu, akitupa afya. Hatuwezi kujua ya mbele, hatuwezi kuzungumza sana, ila ipo siku tutakuja na hasira sana. Mimi huku ni nyumbani. Nirudi nisirudi? Masera kule vipi? Masera mtatunga mkono?
Kila mmoja anajua wakati ambao tumeupitia kipindi cha uchaguzi. Ninafahamu watu wa Ndato mna maumivu makali ambayo iwe usiku iwe mchana ulikuwa akiwezekaniki kumpata diwani wa Chama cha Mapinduzi hapa, tofauti na vile ambavyo wao wamekifanya. Ndugu zangu, uwakilishi kwenye jimbo hili haupo tena. Madiwani tunaowakilisha, kama tutakwenda na mwendo huu ambao tunawakilisha nchi hii, Mungu atarudi atatukuta tunapiga mark time hivi hivi. Hakuna maendeleo chini ya Chama cha Mapinduzi. Wale watu walioko kule huwa wanakwenda kusaini posho na kurudi majumbani kwao. Ukithubutu kusema ukweli, nafikiri unakuwa ni adui. Mheshimiwa Nduta yuko pale, nimepigwa zaidi ya mara tatu kwenye kamati ya maadili kwa ajili tu ya kutetea wananchi wa jimbo la Rungwe na wananchi wangu wa kata ya Kiwira. Kwa hiyo imekuwa ni kasumba, unapoweza kuongea ukweli wao unakuwa ni adui kwao. Ninawasihi, nafikiri wakati wa Mungu umekaribia kufika. Tusife moyo. Tumepitishwa kwenye wakati huu mgumu ili tukija kupata wasaa wa kuwa kwenye wakati sahihi tujue maana halisi ya wakati mgumu. Yote haya ni mapenzi ya Mwenyezi Mungu. Ninaamini mbele ni kuzuri sana.
Paradise Mission Pre and Primary School ni shule ya awali na ya msingi ya kisasa kabisa yenye hadhi ya kimataifa iliyoko mkoani Mbeya, mji mdogo wa Mbalizi, eneo la Nsalala. Shule ni ya kutwa na bweni na imesajiliwa kwa namba EM 18179. Paradise Mission Pre and Primary School ina mandhari na mazingira pekee kabisa yenye kupendeza. Madarasa ni nyenzo za kisasa za kufundishia. Kila darasa lina televisheni, vyoo na mabafu ya kisasa vinavyosimamiwa na wahudumu maalum wa usafi. Mabweni makubwa ya kisasa yenye usafi wa kiwango cha juu, huduma ya chakula bora kwa wanafunzi wote, usafiri wa uhakika kwa wanafunzi wa kutwa. Sasa wanakaribisha maombi ya kujiunga darasa la kwanza 2023. Wahi sasa kujihakikishia nafasi. Pia wanawatangazia nafasi za kuhamia kwa madarasa mengine. Ada zao ni nafuu sana. Fomu zinapatikana Mbeya, shuleni Paradise Mission, Beako na Mbalizi, kwa Lazaro njia panda kwenda Chunya, Dodoma, Dodoma FM na kanisa la KKKT Dodoma mjini, Dar es Salaam, shuleni Patrick Mission Madale na Msimbazi Center, duka namba 9 na namba 18.